Get the best live interviews, all politics analysis and entertainment news all over East Africa and beyond. And beyond. This is KG Chipande Show.
So kiukweli kabisa hali siyo shwari nchini Qatar, mjini Doha pale, na kiukweli kabisa kama tunao mandugu zetu, familia zetu ambao wako kule mpaka sasa, tuzidi kuombea Mwenyezi Mungu ili aweze kuwalinda waweze kurudi salama salmini endapo siku zao za kurudi nyumbani zitakuwa zimewadia. Mpaka sasa taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba airport ya Doha Qatar Hamadi pale imeweza kufungwa kabisa completely, ambapo siku mbili zilizoweza kupita zilikuwa inaruhusu ndege kadhaa peke yake ambazo zilikuwa zinatumia hiyo mwanya, lakini kwa sasa anga imeweza kufungwa tena completely baada ya kwamba mashambulizi yanaendelea, hata baada ya kwamba yule rais wa Iran ameweza kuomba msamaha kwa nchi jirani, nchi za Kiarabu, ambapo alikuja na kuambia kwamba asamehewe kwa sababu ya kuwapiga mabomu kwa siku takriban 6 zilizoweza kupita, na akawapa onyo na kuambia ataendelea kupiga mabomu nchi hizo endapo tu peke yake wataruhusu Mwamerika aweze kutumia ardhi zao na kumpiga Mwirane. Na mpaka sasa hatujaona nchi hizi zikiendelea kumruhusu Mwamerika kuwapiga Iran, japo Iran wanaendelea kupigwa ama kupigana na Waisraeli direct kule ambako wako, lakini Mwiran bado vile vile anaendelea kushambulia nchi za Uarabuni ama nchi za jirani zake pale, ambapo mpaka sasa Qatar wanaendelea kutoa onyo kwa watu wote ambao wako ndani ya Qatar, na nitaisoma hivi kwa lugha ya Kiswahili hapa kabla sijasoma kwa Kizungu, ambapo wanasema hivi Qatar, ambao ni message wanayoitumia kwa kila mwananchi ambaye yuko ndani ya Qatar, either awe ni raia wa Kikatari ama awe ni raia kutoka nchi nyingine. Hivi ndivyo walivyosema kwamba kiwango cha tishio la usalama kimeongezeka. Kila mtu anatakiwa kubaki ndani ya nyumba, kujiepusha na kutoka nje na kukaa mbali na madirisha na maeneo yaliyo wazi ili kuhakikisha usalama wa umma. Hiyo ndio Kiswahili inavyosema, na kwa lugha ya Kimombo ambayo imetumwa direct ni the security threat level is elevated. Everyone is required to remain indoors, refrain from going outside and stay away from window and exposed areas in order to ensure public safety. So kwa ufupi hapa tuweze kuambia wale ndugu zetu ambao sana sana wanapenda sana kuenda sherehe na wanapenda sana kutumia sehemu za kujivinjari, mahoteli, kwenda baharini kule, waweze kupunguza kiasi hizo starehe mpaka stori nzima hii iweze kuacha. You can just imagine ya kwamba uko ndani ya hoteli unajivinjari, unakula orodha yako hapo vizuri kabisa, alafu mwisho wa siku umepata alert kama hii. Tumeweza kuona bonga moja la hoteli ndani ya Abu Dhabi UAE liliweza kujepuliwa kule na vita hivi hivi vya Iran na Israeli na Amerika pia. So ni bora kabisa wale ndugu zetu ambao wako kule tuwatahadhari hapa nyumbani na vile vile pia wapate hii tahadhari kule ambako wako, ya kwamba watulie na kufuatilia zile sheria ambazo ile nchi husika wameweza kutoa. Kama serikali ya nchi ya Kenya mpaka sasa imeweza kuambia raia wake wote ambao wako nchini Qatar na nchi nyingine zote zile Saudi Arabia, Kuwait, UAE, ya kwamba nchi kama ya Kenya haina huo uwezo wa kuwachukua takriban Wakenya 500,000 na kuwaregesha nyumbani. Hivyo basi serikali ya nchi ya Kenya ilikuwa imewaamuru Wakenya wote ambao wako himaya la Warabuni waweze kujikatia tikiti wenyewe endapo wataona hali sio shwari na wanahitaji kurudi zao nyumbani. Japo kuna baadhi walikuja kwenye comment section na kuniambia kwamba KG, nani alikuambia kwamba tunataka kurudi zetu? Sisi tupo hapa tuchape kazi na tuongeze contract, tuendelee kuchapa kazi. It's up to you guys. Mimi yangu ni kukuarifu na wewe mwenyewe ni kutafakari, uone kama ni salama, endelea kufanya kazi. Ukiona sio salama, then tafuta njia ya kuwa salama zaidi. Na habari zingine ambazo zimeweza kutufikia hapa kutoka Qatar ni kwamba takriban watu 313 leo hii tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2026 wameweza kukamatwa na serikali ya Qatar na kuwekwa ndani kisa na maana kutofuatilia sheria ambayo imewekwa kwa raia ambao wako ndani ya Qatar pale ambapo waliambiwa na kutahadharishwa waache kuchukua video na waache kupiga picha na waache kuchapisha habari zozote ambazo ni za kivita zinazoendelea kwa sasa, ambapo habari inasema kwamba kwa Kiswahili nitasoma.
Mamlaka ya Qatar ya wakamata watu 313 kwa kurekodi filamu, kuchapisha maudhui yasiyoruhusiwa hapa nchini na kueneza uvumi. That is a message that came here in KG Chipande, ambapo kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kizungu imesema kwamba Qatar authorities arrest 313 for filming, publishing unauthorized content, spreading rumors. So kuna content wale ambao wanataka kutupa habari zaidi kutoka nchini Qatar, lazima muziache ama lazima mjitahadhari sana. Kama itakuwa ngumu kwako kuficha identity yako na uonekane kwamba uko Qatar, then it's better you stop completely spreading this content, kwa sababu kwa sasa hatujajua hapa ni Waafrika wangapi wameshikwa, ni wazungu wangapi wameshikwa, ni Wahindia wangapi wameshikwa, ni Wabangali wangapi wameshikwa. Mpaka sasa hatujajua, lakini tumeambiwa in general watu ambao ni 313 wameweza kukamatwa mpaka sasa, na isijulikane kama hawa watu wametoka sehemu gani, lakini it's official that they have been arrested 313. So let's be very careful for that pia as well. Hizi ni tahadhari ambazo nakupa wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye unatazama kwa sasa. Jitahidi sana uweze kumsambazia yule ambaye unahisi anapaswa apate huno ujumbe kwa sasa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Wakenya wengi sana wako jijini Doha pale na wameenda kule kwa minajili ya kutafuta. So sioni itakuwa vizuri endapo watakamatwa wawekwe ndani, wakati tumekuja tumetahadhari umma hapa kwa KG Chipande. Basi endapo umepata habari hizi, make sure kwamba hino video unaisambaza ili waweze kuokoleka, wasiweze kuingia na kuwa miongoni mwa hawa 313 ambao wameweza kukamatwa mpaka sasa. So ladies and gentlemen, kuna information nyingine wanasema kwamba that I wanted to tell you guys that itafika point sahihi sisi kama watangazaji wa habari ama sisi ambaye tunatengeneza maudhui ya kwamba yawafikie ili tuwatahadharishe, tutakuja tuonekana waongo. Kwa nini? Kwa sababu tunapata information ya kwamba hali ni shwari, dakika mbili tatu tunapata information ya kwamba hali imeharibika. Sasa kama hii ndio message ambayo nimekutahadharisha ya Qatar hapa, ni message ambayo inakuja dakika mbili, lisali moja, masaa mawili, inakuja inageuka tayari. So ni vizuri tujitahadhari na kuchukua kila information ambayo inakuja kuichukulia ya muhimu, yani ya muhimu na kutoidharau, kwa sababu unaweza idharau sahihi na mwisho wa siku ikuwe ni very serious. So ladies and gentlemen, let's pray for those people who are in Qatar at the moment and let's wish them all the safeness.
Ya leo ni live live. Ya leo ni live live walai. Ndio ile ona imeanguka. Imeangukia huku. Hii ni Qatar. Tunaenda wewe. Ha? Hapa ndio Qatar tumefika walai. Hii ni accommodation yetu. Hii ni missile imeintercept ikaanguka huku. Reporting live from Doha. Acha nione kama nitawaonyesha picha clear. Haya huko Ngai ni atuteithirie ma. No kile. Ha? Last time walianza usiku, sasa leo wameanza. Si ni oje imeintercept ikaanguka huku. Leo wameanza mapema. Manze. We. Huku Mungu atusaidie. We kinyozi. Urauga atia? Ni mwatumĩrwo message. Huku tumeweza kutumia message na gava. Alert message. Lakini sasa inatumwa na Kiarabu sasa. Venye tumeidecipher ina nini? Imeonesha watu wakae indoors. Ona gari. Hii ni missile imeangukia gari. Ona?
We. Watu wanafikiria ni mchezo manze. Ala, uko haha.
Mazee kwa lala jo imepita kwa kichwa yangu jo.
Wewe. Sasa hizi ni mashrapnel sasa.
1 2 3.
Hii ni reporting from Doha live.
Gari imelipuka kama ni
Si ni missiles zina intercept hiyo, hii sasa imeangukia gari.
Watu
Ujamsho ni wala.
Wametulia mafala.
Hiyo alert ndio imeamsha watu.
Unajua imepiga imepiga imepiga. Mimi nimekuwa bado na doi.
We. Leo si Woo! Jehova.
Move, move. Straight at Doha, watu wameingizwa uoga.
We. Ona ingine. Je, hizi missile haki. Hizi missile.
Nafaa mkaerade inaweza angukia tena mkuwe
Eh. Hizi mashrapnel.
Hizi ma
Oja ni mashrapnel hizi sasa. Wewe twende ndani wewe.
Kijani, eh?
Eh.
Hala 24.
Eh? Wewe
Maisha yangu bana ni ya muhimu. Vita ya nani na nani kweli? Vita ya Mwarabu na nani? Ah, umechelewa, umechelewa. The good stuff.
Nikupe korareka.